Na tuelekee sasa nchini Mali ambapo Rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita ameapa kuimarisha usalama wakati alipotembelea kijiji kilichoshambuliwa na wanamgambo walioua zaidi ya watu 160 katika kile kinaaminika kuwa uhasimu wa kikabila. Mashambulizi yalitokea Jumamosi katika kijiji cha Ogossagou karibu na mji wa Mopti katikati mwa Mali wanakoishi idadi kubwa ya watu kutoka jamii ya Fulani ambao ni wafugaji. Kundi la wanamgambo kutoka jamii ya Dogon ambao ni wawindaji na wakulima wanashukiwa kuhusika na mashambulizi.
Nous, nous avons le devoir
Tuna jukumu, maafisa wa usalama na jeshi mnisikilize. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba sehemu hii kuanzia sasa haina shida kabisa jinsi ilivyokuwa.
que cette zone.
Jamii za Dogon na Fulani zimekuwa na uhasama wa muda mrefu unaochangiwa na matumizi ya ardhi. Televisheni ya taifa ya Mali ORTM inaripoti kwamba watu 136 wameuawa kufuatia mashambulizi hayo na kwamba nyumba kadhaa zimechomwa moto. Maafisa wanasema idadi ya vifo imefikia watu 160 na huenda ikaongezeka.